Meneja wa zamani wa klabu ya Arsenal The Gunners, Arsene Wenger, amekataa mwaliko wa kurudi katika klabu yake hiyo ya zamani ili kwenda kuiona sanamu yake ikizinduliwa. Maandalizi ya sanamu hiyo imeelezwa kuwa yapo katika hatua za mwisho kabisa kukamilika kwa ajili ya kuzindua sanamu yake, ikiwa ni kama kumbukumbu kwa kile ambacho alikifanya katika klabu hiyo ya Arsenal katika taifa la Uingereza huko, ambao kwa sasa inaongoza ligi mbele ya klabu ya Manchester City wakizidiana pointi 2 tu. Sasa aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Arsenal David Dein amedai kuwa Wenger bado hajakubali mwaliko kutokana na hasira kwa jinsi alivyotolewa kwa nguvu mwaka 2018. Hapa namnukuu sasa Bwana Dein akisema kwamba sidhani kama walimtendea haki, hakupewa nafasi ya kujadili hata kuwa na nafasi nyingine katika klabu. Bwana Dein huyu yeye aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa Arsenal, yeye ametoa kauli hii akionyesha wasiwasi wake kwamba Arsene Wenger huenda asikubali kabisa kwenda pale kutokana na kile ambacho anaamini kuwa walimtendea, kwa maana ya kumfungasha virago na kisha jukumu hilo kupatiwa mtu mwingine, wakawa wamemnyima nafasi nyingine ya kukiongoza kikosi hicho. Na mnukuu tena, alikuwa na wakati mgumu sana, natumaini atajitahidi aje ahudhurie tukio hilo muhimu, ikiwa ni kumbukumbu ya mchango wake mkubwa katika klabu hiyo, amesema David Dein. Sasa hiki kinakuja kufumbua watu macho sasa kwamba kumbe bwana Arsene Wenger hakuwa amestaafu mwenyewe kwa hiari, isipokuwa kulikuwa kuna mvutano wa ndani ambao ulikuwa ukiendelea, na pengine mabosi wa Arsenal wakawa wamemtaka ajiuzuru ili nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine, na hiyo ni kutokana na kuwepo kwa mwendelezo wa klabu hiyo kutofanya vizuri kwa muda mrefu, kwa maana ya kutochukua kombe la ligi kuu katika taifa la Uingereza na mashindano mengine huko, na pengine wakaamua kumuondosha. Kwa mujibu wa kwake David Dein, hakuridhika na hicho kinaweza kumfanya akagomea kabisa kabisa kwenda pale, ingawa anatumai kuwa huenda akabadilisha msimamo wake na kwenda kushuhudia uzinduzi wa sanamu lake hilo. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa klabu mbalimbali huko katika bara la Ulaya, lakini pia katika mabara mengine, kwa klabu kutengeneza sanamu za baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba walikuwa na mchango mkubwa katika klabu hizo, kuanzia wachezaji, makocha na wengine ambao walionekana kuleta mchango mkubwa sana katika klabu zao. Wewe una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia na tutaisoma.